Na mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Sakina YouTube channel, nakaribisha tena katika kipindi pendwa mojawapo ambayo natamani itakuwa mbaraka kwako. Na kipindi hiki ni maalum kwa ajili ya mahojiano na mchungaji ambaye amekuwa mbaraka wa pekee kabisa katika kipindi ambacho tumekuwa na mahubiri haya ambayo yalikuwa yanaitwa Kurejea Nyumbani, na alikuwa mbaraka wa kipekee, na tumetamani tumfahamu kwa zaidi na jinsi alivyofanya kazi ya uinjilisti na maeneo ambayo amefanya kazi hiyo ya uinjilisti. Na kabla ya kuanza nitakaribisha utambue niko pamoja na nani, na nitamtambulisha mimi mwenyewe binafsi. Naitwa Brian Githuka ambaye nitakuwa mwenyekiti wa kipindi hichi. And on my right hand side I have the pastor who will be here. I welcome you to introduce yourself in short.
Thank you so much, Brian. Well, I'm so pleased to be here at the Sakina Central Church, and it's a real blessing to be back in Tanzania for the second time.
Asante sana Brian, ninabarikiwa kuwa hapa katika kanisa la Sakina. Nina furaha pia kuwa Tanzania kwa mara nyingine.
And my name is Daniel Milenkov, and I'm blessed to be a minister of the gospel there in the district of Newcastle, a large city just north of Sydney, about 2 hours north of Sydney there in Australia.
Jina lake ni Dan Milenkov na amebarikiwa kuwa mtumishi wa Injili kule Newcastle, mji mkubwa kule Australia.
Now, apart from pastoring two churches, one university church and another standard church, I'm also the conference evangelist.
Mbali na kuwa mchungaji wa makanisa mawili, kanisa moja la kawaida na lingine kanisa la chuo, lakini pia yeye ni mwinjilisti wa conference kule Australia.
And I'm also blessed to co-host a radio program on the Seventh-day Adventist Radio Network in Australia called Faith FM.
Lakini pia ni mtangazaji wa kipindi katika redio kule Australia inayoitwa Faith FM.
It's called The Looking Up Show, and we specifically talk about the coming of Jesus.
Ni anashiriki katika kipindi kinachoitwa Kutazama Juu ambacho kinahusu ujio wa Yesu.
So we focus on Bible prophecy in relation to current world events.
Wanazungumzia unabii wa Biblia namna unavyohusiana na matukio ya sasa.
It's called The Looking Up Show because Jesus said in Luke 21:28, when you see all these things come to pass, look up because your redemption is drawing near.
Inaitwa kipindi cha Kutazama Juu kwa sababu Yesu alisema mnapoona haya yanatokea, inueni vichwa vyenu.
And if any of the viewers would like to access the Faith FM network, they can do that via the internet. You can download the Faith FM app and you can see all the programs, including the Looking Up Show. You can listen to all the programs, including the Looking Up Show.
Na kama unaitazama ungependa kuangalia kusikiliza hiyo Faith FM, unaweza ukadownload application, wana application maalum ambapo unaweza ukasikiliza Faith FM.
I'm also blessed to do some presenting on the 3ABN network, which I'm sure many of you would be familiar with, and as well as mentoring a number of theology students from Avondale University, which is Australia and New Zealand's Seventh Adventist University.
Lakini pia amebarikiwa kuendesha vipindi katika runinga katika channel inayoitwa 3BN, lakini pia ni anafanya kazi ya kushauri vijana ambao wanapitia katika masomo ya theolojia kule katika chuo kikuu cha Wasabato Australia.
Yeah. So that's a little of what I do. Do you want to know a little bit about my family?
Yeah, we'll get to that, Pastor.
Okay.
Upande wangu huu nina rafiki ambaye tuko pamoja naye na atakuwa mtafsiri wetu katika kipindi hichi. Nadhani tayari umeshaanza kupata kwamba na unaanza kujiuliza huyu ni nani, na huyu Pastor Daniel Milenkov ambaye tumemsikia ametokea wapi, historia yake ni ipi? Katika kipindi hichi tutapata kujua hayo na zaidi. Upande ule wa kulia nitamkaribisha mtafsiri kidogo naye ajitambulishe.
Mimi ninaitwa David Machibya.
Naam, ndiye atakuwa mtafsiri wetu katika kipindi hichi. And to begin the program officially, welcome you, Pastor, for a short word of prayer.
Sure, I'd love to. Father in heaven, we want to thank you and praise you for this opportunity just to share a few words of encouragement with the viewers of the Sakina YouTube network.
Baba yetu mbinguni, tunakushukuru na tunakutukuza kwa nafasi hii nzuri uliyotupatia ambapo tunaenda kushiriki maneno machache ya kutia moja na watazamaji wa Sakina SDA Channel.
And Father, as Brian, David, and myself share, may your Holy Spirit be present here, leading and guiding our conversation, that it may be a blessing to those that will hear.
Kwamba Bwana, tunapokuwa pamoja Brian mchungaji na mimi pia tunapoenda kushiriki maneno haya, tunaomba Roho wako akatuongoza na akamuongoza msikilizaji.
And we pray this in Jesus' name.
Tunaomba haya kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amen. Now, I've been blessed, Pastor, to hear about how many things you do. It's such a blessing. And I'm kind of wondering myself now, how do you get time for all this?
Ninabarikiwa mchungaji kuona unafanya mambo mengi na nashangazwa kuona unapataje muda wa kufanya yote haya.
It's simple. In Australia, we have a 36-hour day, not a 24-hour day.
Ni rahisi kule Australia tuna siku yenye masaa 36, sio 24.
No, just joking, of course.
Hapana, ninatania.
I guess the Lord has given me strength and energy. The Lord's given me good health, and
Ninashukuru Mungu amenipatia nguvu na amenipatia afya njema
Amen.
He's blessed me with the gift of evangelism, and I just love to be able to share locally in Australia as well as around the world.
na amenibariki kwa karama ya uinjilisti na ninafurahia kushiriki kule Australia nyumbani, lakini pia hata ulimwenguni kote.
The reality is when you're passionate about something, somehow God finds time for you.
Ukweli ni kwamba unapokuwa unapenda kitu kwa namna fulani unapata muda wa kukifanya.
Amen, amen. I've heard a lot about you. Now we want to know about your family.
Oh, okay, my family.
Nimesikia mengi kuhusu wewe, sasa nataka nijue kuhusu familia yako.
Well, my family, I'm married to one wife.
Yeah.
Ameoa mke mmoja
And I've got two beautiful daughters.
Okay.
na ana watoto wazuri wawili wa kike.
One's 27 and she's a nurse.
Mmoja ana 27 na ni nesi muuguzi,
And the other one's 25 and she's a lawyer.
na mwingine ana miaka 25 naye ni mwanasheria.
Okay.
So neither of them are married.
Okay.
Wote hawajaolewa.
So I've come to Tanzania to see if there are any good boys.
Kwa hiyo amekuja Tanzania kuona kama kuna vijana wazuri,
And depending on how many cows they're willing to offer, I'm happy to negotiate.
na kutegemeana na ng'ombe wangapi wako tayari kutoa, yuko tayari kuridhiana.
I think at least between 10 to 20 cows minimum.
Pengine kati ya ng'ombe 5 hadi 20 hiyo usipungue.
So if there are any boys somewhere that are watching, between 10 and 20 cows, you can give the Sakina Church phone number a call and they'll get in touch with me and we can negotiate.
Kwa hiyo kama kuna mtazamaji kijana ambaye anaangalia, kati ya ng'ombe 5 hadi 20 unaweza ukaja ukachukua namba kwa kanisa la Sakina na mnaweza mkazungumza.
So it's wonderful to have a family, and it's really important to minister with a functioning family because ministry is pretty hectic, and having a wife that's very supportive, children that love you is very important.
Kwa hiyo ni vizuri kuwa na familia, na ni vizuri zaidi kuwa na familia ambayo inashirikiana na wewe, kwa sababu kuwa na mke ambaye anashirikiana na wewe ni jambo zuri sana.
Amen, amen. I'm getting a lot, but let's now start to dig a bit deeper. How do you get to evangelism, and what made you be motivated to get into the ministry?
Oh,
Sasa hem, tuende kwa kina zaidi, ni nini ambacho kinakutia nguvu katika uinjilisti na ulianzaje uinjilisti?
that's a great question. Well, I never planned on being a minister of the gospel.
Sijawahi kupanga kuwa mhudumu wa injili.
In fact, for about 4 years there, I hesitated to follow the calling that God had placed.
Kimsingi kwa miaka 4 nilisitasita kufuata mwito wa Mungu,
But through a chain of circumstances, God led me in that direction, and I'm so glad that I said yes.
lakini kupitia mlolongo wa matukio Mungu akaniongoza katika uelekeo huo, na ninashukuru kwamba ilitokea hivyo.
Now, as far as evangelism is concerned, I never saw myself as an evangelist.
Na tunapozungumzia uinjilisti, kujiona, kuwa anajiona kama mwinjilisti.
I appreciated evangelists.
Alikuwa anapenda uinjilisti.
In fact, God used an American evangelist as part of my conversion.
Kimsingi Mungu alimtumia mwinjilisti wa Kimarekani kama sehemu ya uongofu wake,
But I always saw that as someone else and not me.
lakini amekuwa akiona hiyo kama mtu mwingine, sio yeye.
And then how it all happened was a couple of ministers simply said, why don't you give it a go?
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba watumishi kadhaa walimwambia, kwa nini usijaribu?
They had heard me preach
Wamemsikia akihubiri
and they saw my enthusiasm
na waliona kujitoa kwake,
and they said, you may have the gift of evangelism.
na wakamwambia utakuwa na karama ya uinjilisti.
And so they said, just try.
Wakamwambia jaribu, na hivyo akajaribu.
And so I did. I went over to the Solomon Islands
Akaenda katika visiwa vya Solomon huko South Pacific, ulikuwa mwaka 2004,
in the South Pacific. That was back in 2004. And I shared my first evangelistic series.
na akatoa mafundisho yake ya kwanza ya uinjilisti.
It was only for about a week.
Ilikuwa ni wiki moja tu.
And after that, I was just so passionate and hungry and loved the experience.
Na baada ya hapo alikuwa anapenda sana na alikuwa na njaa na akapenda huo uzoefu.
And as they say, the rest is history.
Na kama unavyosema ikabaki kwa historia.
So that's just how it happened.
Kwa hivyo ndivyo ilivyotokea.
I never planned it, but God organized it.
Hakupanga hivyo, lakini Mungu alipanga hivyo.
And I praise the Lord. I say, Bwana asifiwe.
Na anamtukuza Mungu hivyo.
Amen, amen, amen. That is really inspiring. Now, if I may ask that you inspire somebody that he's thinking about this work and he's seeing it's like a burden, and sometimes we doubt ourselves because of this work, what would you have tell told such a person?
Utamwambiaje mtu ambaye anaona kazi hii kama mzigo na muda mwingine anakuwa na mashaka nayo?
Okay, is this in connection with the ministry and evangelism?
Yeah.
Sure. Well, I believe that ministry is a calling.
Ninaamini huduma ni wito.
And God calls individuals to pastoral ministry as well as evangelism ministry.
Na Mungu anawaita watu kwa huduma ya kichungaji lakini pia huduma ya kiinjilisti.
The Bible is very clear that God gives through the Holy Spirit certain gifts.
Mungu, Biblia iko wazi kama Mungu kupitia Roho Mtakatifu anatoa karama mbalimbali.
There's the gift of pastoring,
Kuna karama ya uchungaji, karama ya uinjilisti, kuna karama ya kufundisha, karama ya uongozi,
gift of evangelism, there's the gift of teaching, gift of administration, there's the gift of apostleship and being a missionary.
kuna karama ya utume, kuwa missionary.
So there's many, many gifts that the Holy Spirit gives.
Kwa hiyo ziko karama nyingi ambazo Roho Mtakatifu anatoa.
And I guess if someone is feeling or sensing that God through the Holy Spirit is calling them to ministry or evangelism or to be a missionary, I encourage you to do what I was encouraged with. Just give it a go.
Kwa hiyo naona kama mtu anahisi kama Mungu anamsihi akawe na missionary au mwinjilisti, kwa hiyo ninamshauri afanye kile ambacho nilifanya, ajaribu tu kufanya.
And you can be at peace knowing that if God has indeed called you,
Na utakuwa na amani ukifahamu kama Mungu amekuita kweli.
and this is not something that you yourself feel
Na hiki sio kitu ambacho tu wewe mwenyewe utahisi
or some others feel, but it's not really grounded in God's will for your life,
au wengine wanahisi, lakini akina mizizi katika neno la Mungu.
then God will make that clear and evident.
Na Mungu atakujulisha hilo na itakuwa wazi.
If God has called you, He will open up the doors one after the other to ensure that you do what He has called you to do.
Kama Mungu amekuita, atafungua milango mmoja baada ya mwingine kuhakikisha kama unafanya kile ambacho amekuita kufanya.
Because when God calls, He also provides.
Kwa sababu Mungu anapoita pia anatoa.
That's a very powerful statement, Pastor. Let's focus on now one spiritual gift, evangelism. I think we'll go into detail and understanding the places you have visited. But before that, how do you plan, like you have a 2-week seminar, how do you plan the series and how to go with them? What are the strategies that you use in planning them? We know that we are all dependent on God to help us, but at your personal level, how do you plan that?
Unapangaje kuhusu mikutano ya Injili? Tukichukulia mfano umekuwa na mikutano itakayoenda kwa wiki mbili. Tunafahamu ndio Mungu anatuongoza, lakini wewe binafsi unapangaje mikutano?
Okay, that's a good question. And depending on where I'm running the 2-week evangelism, I will plan in different ways.
Inategemeana ni wapi ambako nitaenda kufanya hizo huduma ya wiki mbili. Sasa nitapanga kwa namna tofauti kulingana na eneo.
Obviously, when I'm coming to an overseas country like Tanzania, then I'm relying on the preparation that is being done by the local church before I arrive.
Mara nyingi nikienda katika eneo la mbali nje ya bara kama Tanzania, mara nyingi nitategemea maandalizi yanayofanywa na watu walioko pale.
And there are things that I do once I arrive,
Na yako mambo ambayo yanafanya baada ya kuwa amefika, na tunaweza kuongelea hayo.
and we may talk about that. But as far as planning for evangelism back home in Australia, this is what I can share.
Lakini kile ambacho angefanya akiwa Australia, hiki ndicho ambacho anaweza kusema.
You see, the 2-week evangelistic program is only a small portion of the overall success of the program.
Unajua, kipindi cha wiki mbili cha uinjilisti ni kipengele kidogo katika kipengele kizima cha mafanikio ya uinjilisti.
If you want to put it in percentage terms,
Kama tuwe katika mtazamo wa asilimia,
the 2-week evangelistic program, I would suggest, would be about 10 to 20% at most of the overall program and what's involved.
kipindi program za uinjilisti za wiki mbili kinaweza kikachukua 10% au 20% cha mafanikio yanaweza kuleta na mchakato mzima wa kiuinjilisti.
40% of the effort at least must go beforehand,
40% angalau lazima ziende kabla ya hapo, kabla ya hizo wiki mbili,
and at least 40% must follow.
na 40% zinatakiwa zifuate baada ya hiyo wiki mbili.
So the 40% before the program,
Kwa hiyo 40% kabla ya program,
the first thing I encourage the church to do is to pray.
Kitu cha kwanza ambacho analishauri kanisa kufanya ni maombi.
We also ensure that we have plenty of time to prepare and plan for the program.
Lakini pia tunahakikisha tuna muda mwingi wa kujiandaa na kuomba kwa ajili ya program.
So the church needs to be well informed and know when the program will take place.
Kwa hiyo kanisa linatakiwa liwe limejulishwa na linatambua vyema kwamba hizo program zitaanza lini.
The church calendar needs to be free during that period of time.
Ratiba ya kanisa inatakiwa iwe huru katika kipindi hiko cha muda.
We also do a lot of seed sowing events.
Lakini pia wanafanya kazi ya kupanda mbegu sana.
Meet the people, get to know them through health programs, through other educational lifestyle programs.
Kutana na watu, fahamiana nao na fanya huduma za afya na huduma nyingine za kielimu.
Ellen White, she shares a very famous quote in Ministry of Healing, page 143.
Mama White anasema ujumbe ambao unajulikana sana katika kitabu cha Ministry of Healing ukurasa huo.
You know, she speaks of Christ's method alone as giving us true success.
Anazungumza juu ya njia ya Kristo pekee kama itakayotupatia mafanikio pekee.
And she says that Christ ministered to people by mingling with them,
Anasema Yesu alihudumia watu kwa kuchangamana nao,
meeting their needs,
kukidhi mahitaji yao,
winning their confidence.
akawashawishi,
And then he invited them, come follow me.
na kisha akawaambia nifuateni.
So in those months before the program,
Kwa hiyo kwa miezi hiyo kadhaa kabla ya mikutano hiyo,
it's important for the church members to pray and to work with and get to know their neighbors and their friends.
ni muhimu kwa kanisa kuomba na kufanya kazi ya kufahamiana na hao majirani hapo.
And so the success of the program will be determined by the members bringing their friends along that they have befriended and gained the confidence of.
Kwa hiyo mafanikio ya programu hiyo inategemeana na washiriki kuwaleta wale marafiki zao ambao wamewafanya sasa kuwa marafiki katika mikutano.
And I believe it's the same here in Tanzania.
Na naamini pia ni hivyo hivyo hapa Tanzania.
You know, our friends are the ones that will come along to the program, and they're the ones that will generally stay through and end up becoming part of the church family.
Marafiki zetu ndio wale ambao watakuja katika mikutano na wataendelea kuja hata mwisho na watakao kuja kujiunga na familia ya kanisa.
So personal evangelism,
Kwa hiyo uinjilisti binafsi, uinjilisti wa urafiki,
friendship evangelism, that's the absolute key in the preparation for a program.
hilo ndilo jambo la msingi katika maandalizi ya programu ya uinjilisti.
And it's important that we don't jump from one evangelistic program to the next, to the next, to the next,
Na ni muhimu kwamba tusiruke kutoka katika mkutano mmoja kwenda mwingine kwenda mwingine,
because there needs to be adequate preparation.
kwa sababu inahitajika kuwe na muda mwingi wa kujiandaa.
And then after the program, there needs to be adequate follow-up.
Lakini pia baada ya programu hiyo inatakiwa iwepo muda wa kutosha wa kufuatilia.
So you're better off having maybe one or two good programs a year
Kwa hiyo ni bora ukawa na mkutano mmoja au miwili mizuri kwa mwaka,
than having many scattered throughout the year.
lakini tofauti na kuwa nayo mingi imesambaa mwaka mzima.
And that can also exhaust the church members.
Na hiyo pia inaweza kuchosha washiriki wa kanisa.
So that's a little of how we prepare there in Australia.
Kwa hivyo ndivyo kwa ufupi tunavyojiandaa pale Australia.
Amen. Be blessed, Pastor. I think we've got a lot from that. Mpenzi mtazamaji, nadhani umetambua kwamba swala la effort au kuendesha juma la uinjilisti halianzi tu na mchungaji anayekuja, lakini pia tuna sehemu ya kufanya. Amesema karibia 40% inategemea marafiki ambao tumealika, ambao tumewafanya kuwa washirika pamoja nasi, na tunagundua kwamba tuna sehemu ya kufanya sisi kama washirika. Now, coming back to you, Pastor, in this time that you have been, I know that you visited a lot of countries. Can you just share in short, just in short or in brief, how many countries roughly, and if you could possibly name them that you have visited?
Oh, wow. Well, I've been...
Let me translate first for our viewers. Swali ambalo naulizwa ni kwamba kwa nchi ambazo umetembelea, natambua umetembelea nchi nyingi, unaweza ukatuambia kwa ufupi ni nchi gani ambazo umetembelea, ni ngapi?
Okay, yeah, I've been to a number of countries, as you state, 7 times to Africa. Okay.
Nimekuwa katika nchi nyingi kama unavyosema, mara 7 Afrika.
This is my second time to Tanzania.
Hii ni mara yake ya pili kuwa Tanzania.
I've been also to Malawi, Burundi, Kenya, Ethiopia, and where was the last one?
Amekuwa pia Malawi, Burundi, Kenya, Ethiopia na mara ya mwisho ilikuwa
Let me think. There was Malawi, Burundi, Botswana.
na Botswana.
Yeah. So yeah, five countries plus Tanzania, the sixth, where I've been twice.
Kwa hiyo nchi tano amefika mara mbili ukijumlisha Tanzania ya sita ambapo amefika mara mbili.
I've also been to Europe on a couple of occasions, to Ukraine and to the homeland where my parents come from, Macedonia.
Lakini pia amekuwa Ulaya kule mara kadhaa, Ukraine na nchi yake ya asili ambako anatokea kule Macedonia.
And I've also been to Papua New Guinea twice and to Solomon Islands once.
Lakini pia amekuwa Papua New Guinea mara mbili na visiwa vya Solomoni mara mbili.
So there's some of the countries that I've had the opportunity of ministering in.
Kwa hizo ni baadhi ya nchi ambazo amepata nafasi ya kutumika.
And I can share some one or two experiences if you like.
Yeah,
Na anaweza kueleza visa vichache kama ukipenda.
that was to be my next question. Visiting all those countries, I think they are some of the most memorable moments that you remember visiting those countries. Can you share a bit some of them that are most memorable?
Unaweza kushiriki nasi kwa ufupi uzoefu wa baadhi ya maeneo ambapo ulienda kama kisa katika hizo nchi.
Sure. Well, each country has its unique flavor, of course.
Kila nchi ina ladha yake tofauti kimsingi.
But probably the most memorable would have to be where I was only a couple of months ago.
Lakini hii ambayo inaweza kuwa ya kumbukumbu zaidi inaweza kuwa ni ile ambayo amekuwa hapo miezi kadhaa iliyopita.
In April and May, I had the privilege of going to Papua New Guinea.
Katika mwezi Aprili na Mei alikuwa na nafasi ya kuwa pale Papua New Guinea.
And now Papua New Guinea is a nation of about 12 million people.
Papua New Guinea ni nchi ambayo ina watu takriban milioni 12.
And there are about 400,000 Seventh-day Adventists in Papua New Guinea at the end of 2023.
Na kulikuwa na Waadventista wa Sabato takriban 400,000 mwishoni mwa mwaka 2023.
Amen.
And Papua New Guinea, the church there had planned to do a nationwide campaign for 2 weeks.
Na Papua New Guinea kanisa pale lilipanga kufanya moto wa injili wa kitaifa.
They originally planned to run it in 2020.
Walipanga kwa kwanza kuifanya 2022.
They had decided in 2016, so it was 4 years of planning.
Kwa hiyo waliamua kufanya ikiwa mwaka 2016. Sasa utaona ni miaka takriban hiyo minne ya kupanga.
And then, of course, COVID came to town.
Na unaona COVID ikaja.
And so then it was deferred to 2024 this year.
Na hivyo ikasogezwa mbele 2024 mwaka huu.
4 more years of planning
Miaka minne zaidi ya kupanga na kuomba.
and praying. And at the end of those 2 weeks and the next couple of weeks,
Na baada ya hizo wiki mbili na wiki kadhaa baadaye,
the Seventh-day Adventist Church in Papua New Guinea doubled its membership.
kanisa la Adventista wa Sabato kule Papua New Guinea liliongeza washiriki mara mbili.
So that means 400,000 people were baptized in the space of a month.
Kwa hiyo inamaanisha watu 400,000 walibatizwa ndani ya mwezi mmoja.
Amen.
And I had the privilege of being there and seeing with my own eyes what God did. This was the latter rain being poured out in a mighty way.
Na alikuwa na nafasi ya kufika kuwa pale na kuona hii mvua ya masika ikimwagwa na Mungu kwa namna hiyo.
That kind of outpouring, that kind of harvest, we have not seen in the Seventh-day Adventist Church.
Namna hiyo ya kumwagwa, namna hiyo ya mavuno hatujawahi kuona katika kanisa la Adventista wa Sabato.
I'm not sure if this has been experienced in Christianity in the last 2,000 years.
Hana hakika kama hiki kimewahi kutokea katika Ukristo kwa miaka 2000 iliyopita.
400,000 people giving their hearts to Christ in a population of 12 million over the space of 2 to 4 weeks.
Watu 400,000 wakitoa maisha yao kwa Yesu katika taifa lenye watu milioni 12 ndani ya mwezi mmoja.
And there were about 2,300 sites throughout Papua New Guinea.
Kulikuwa kuna vituo 2300 katika Papua New Guinea yote.
So if you do the maths, you discover that there's approximately 200 baptisms at every single site.
Kwa hiyo ukifanya mahesabu utagundua kulikuwa kuna takribani ubatizo 2000 katika kila kituo, 200 katika kila kituo.
It was incredible. It was absolutely incredible, and I learned so many lessons from Papua New Guinea.
Ilikuwa ni ya kushangaza sana. Amejifunza masomo mengi kupitia Papua New Guinea.
Amen, amen. I'm trying to wonder, like, 400,000 people being baptized. I was trying to calculate, like, when I read in the book of Acts of Apostles, we find that the most largest number got there is about 5,000 who were baptized per one day. And I was calculating in 14 days, that will be about 70,000. It still could not have reached 400,000. And I think that's what it means to say the latter rain.
Anashangaa kwamba katika Matendo ya Mitume ukisoma namba kubwa inayotajwa ni watu 5,000. Ukizidisha kwa majuma mawili Inafika 70,000, bado haijafika kile ambacho kimetokea katika Papua New Guinea.
Okay, now let's come back. Visiting all those countries, you mingle with people of different cultures. How do you adapt your message to resonate with the people from diverse culture backgrounds?
Unapotembea katika nchi mbalimbali unakutana na watu wenye tamaduni mbalimbali. Unawezaje kupeleka ujumbe wako katika tamaduni hizo zinazotofautiana?
Yeah, that's a really good question.
Hilo ni swali zuri.
And my aim is to follow the method of Christ.
Lengo langu ni kufuata njia ya Yesu.
The Bible says Jesus met with the people.
Biblia inasema Yesu alikutana na watu, akatumia muda na watu.
He spent time with the people. So what I like to do is I like to spend as much time as I possibly can with the people there in the community.
Kwa hiyo anachopenda kufanya ni kutumia muda mwingi kadri awezavyo na watu wa jamii hiyo.
And as I meet with the people, I discover what their needs are.
Na anapochangamana na watu anagundua mahitaji yao.
And I also like to talk to the pastor or the elders and the missionaries who are working there on the ground
Na anapenda kuzungumza na wachungaji, wazee au wamishonari wanaofanya kazi eneo hilo,
and find out, what is the best way to reach people? What's the best way to communicate the message?
na kujua ni namna gani nzuri ya kuwafikia watu na kufikisha ujumbe.
But ultimately, I recognize that it's the work of the Holy Spirit that brings conviction.
Na hatimaye anakiri kwamba ni kazi ya Roho Mtakatifu kuleta mguso.
And I'm comforted by the fact that if God could use a donkey, he can use me.
Na anapata ujasiri katika ukweli kama Mungu anaweza kutumia punda, anaweza kutumia yeye pia.
And I'm encouraged by this saying in English,
Na anatiwa moyo na huu msemo katika Kiingereza,
God doesn't call the capable,
Mungu haiti wanaoweza.
or I should say God doesn't call the able always,
Mungu haiti tu wale wenye uwezo mara zote, lakini anaita wale ambao wako tayari.
but he calls those who are available. And I believe that if we just pray and seek God for him to lead and guide, he will use us regardless of what our skills may or may not be.
Na ninaamini kwamba tukimuita Mungu na kumuomba atutumie, atatutumia pasipo kujali tuna ujuzi kiasi gani.
Because the Holy Spirit is able to do above and beyond what we can think or imagine.
Kwa sababu Roho wa Mungu ana uwezo wa kufanya juu na zaidi ya kile tunachoweza kufikiri.
And let me give you some evidence of that.
Acha nikupe ushahidi wa hiyo.
When I went to Papua New Guinea, there were evangelists, there were pastors, as well as there were lay people that came to Papua New Guinea in order to preach the gospel.
Alipokuwa kule Papua New Guinea, kulikuwa kuna wainjilisti, kuna wachungaji na watu wa kawaida ambao walienda Papua New Guinea kuhubiri Injili.
I spoke with individuals who had never, ever preached a sermon.
Aliongea na watu ambao hawakuwahi kuhubiri hata siku moja,
And they were given some sermon PowerPoints, they were given sermon scripts,
na wakapewa masomo hayo na miongozo hiyo ya kuhubiria, na walikuwa wana hisia sana, na wengine walikuwa wanatetemeka pengine
and they were very nervous. And they were probably shaking, speaking in front of hundreds, possibly thousands of people.
kuongea mbele ya watu 1,000 na wengine maelfu.
They weren't experienced evangelists.
Hawakuwa wainjilisti wenye uzoefu, hawakuwa wachungaji pia,
They weren't even pastors. They were just everyday lay people.
walikuwa watu wa kawaida tu wa kila siku.
Many of them hadn't even preached a sermon,
Wengi wao walikuwa hawajawahi kuhubiri,
but they were willing to be available.
lakini walikuwa wako tayari,
And God used those men and women,
na Mungu aliwatumia hawa wanawake kwa wanaume,
and hundreds, thousands gave their lives to Christ and were baptized.
na watu maelfu walitoa maisha yao kwa ubatizo.
So that was not about the man, that was about the Son of Man.
Kwa hiyo hiyo haikuwa kuhusu mwanadamu, bali ilikuwa kwa mwana wa Adamu.
So my encouragement to the viewers is God can do anything through anyone who is willing and able.
Kwa hiyo ushauri wake kwenu watazamaji ni Mungu anaweza kufanya chochote kwa yeyote ambaye yuko tayari.
God is looking for people who are willing to be filled by the Holy Spirit, and then He will do the rest.
Mungu anahitaji watu ambao wako tayari kujazwa na Roho Mtakatifu, na yeye atafanya yanayobaki yote,
Because it's the Holy Spirit's work.
kwa sababu ni kazi ya Roho Mtakatifu, sio kazi yetu.
It's not our work. We are just blessed to be an instrument.
Sisi tunabarikiwa tu kuwa vyombo.
Amen, amen, Pastor. I think it's still too inspiring. I think after this show, I'll be the first viewer of this show, of this program.
Amen.
I'm asking myself, within this context that visiting a lot of countries, there are some factors which seem challenging, but also there are some factors which seem rewarding. We would like to hear the same of both. That what were the most challenging factors, but what were some of the rewarding factors that you met on the work?
Katika kushiriki kwako Injili tunajua pamekuwa na changamoto, lakini pia pamekuwa na vitu ambavyo vimekujenga. Unaweza ukashiriki nasi pande zote mbili, vilivyokuwa changamoto na vilivyokuwa vyenye manufaa pia.
Okay, maybe we'll start off with the most rewarding.
Pengine tutaanza na vile ambavyo vimekuwa ni vizuri zaidi.
The most rewarding aspect of going and preaching the gospel,
Manufaa tunayoyapata makubwa zaidi tunapokwenda kuhubiri Injili,
whether it's at home or whether it's abroad,
iwe nyumbani au mbali na nyumbani,
is to see men and women, boys and girls, give their hearts to life, give their hearts and lives to Jesus and experience the transformation that only He can bring.
ni kuona wanaume na wanawake, vijana kwa mabinti wakitoa maisha yao na kuona wanavyobadilishwa na Yesu.
Whether it's one or two people,
Hata kama ni mmoja au wawili
or whether it's hundreds or even thousands,
au mamia kwa maelfu,
just to see the transformation, that is the greatest reward.
kuona badiliko hilo, hiyo ndio zawadi kubwa.
As far as challenges,
Tunapozungumzia changamoto,
the big challenge is how do we make the gospel appealing?
tunawezaje kufanya Injili iwe yenye kuvutia?
I mean, as you know, Brian, the word gospel means good news.
Kama unavyojua neno Injili ni habari njema.
But people in Australia and even people here in Arusha struggle to comprehend that this is good news.
Lakini watu kule Australia na hata watu hapa Arusha wanashindwa kuona kwa namna gani ni habari njema.
You know, if you were to invite some popular musician or some popular music band of Tanzania to come to Arusha, there'd be thousands of people that would come.
Unajua, kama ungealika wanamuziki mashuhuri au bendi mashuhuri ya Arusha, wangekuja watu maelfu,
And they would probably pay tickets, they'd pay money to go and listen to this band.
na pengine wangelipa, wakakata tiketi na kulipa pesa kuja kusikiliza bendi hiyo.
But you invite people to come and hear the everlasting gospel to prepare for the soon return of Jesus, and only a handful of people come.
Lakini unaalika watu kuja kwenye Injili, kwenye habari ya uzima wa milele, na watu wachache tu wanakuja.
So the big challenge is how do we manage to get people to come and to hear the good news of the gospel?
Kwa hiyo changamoto kubwa ni tunawezaje kufanya watu waje na kusikia habari njema ya Injili.
Because I believe there are many people out there who have an open heart, who are receptive, who are searching and seeking.
Kwa sababu ninaamini wako watu wengi pale nje ambao wana mioyo yenye kupokea, ambao wanatafuta kujua ukweli.
There are many who are ripe berries, as Ellen White calls them.
Kuna wengi ambao ni wabeba nuru kama Ellen White anavyosema.
They're ready to be picked.
Wako tayari kupokea.
But how do we pick them?
Na tunawaletaje sasa kwa Yesu?
That's the big challenge.
Hiyo ndio changamoto kubwa.
And I believe there's really only two main ways to do that.
Na ninaamini ziko tu njia kuu mbili za kufanya hivyo.
Number one is on our knees.
Ya kwanza ni kupitia magoti yetu.
We must be on our knees.
Lazima tuwe katika magoti.
And number two, it's like what I shared earlier.
Na namba mbili ni kile ambacho nimesema hapo mwanzo.
We bring our friends along.
Ni tunawaleta marafiki zetu.
We get to know our friends.
Tunaenda tunawafahamu marafiki zetu.
We show them love.
Tunawaonyesha upendo.
We show them kindness.
Tunawaonyesha huruma.
We minister to their needs.
Tunawahudumia mahitaji yao.
We gain their confidence.
Tunawavuta kwetu.
And then we invite them to come and hear the good news of the gospel.
Na mwisho tunawakaribisha kusikia habari njema ya Injili.
And I believe if their hearts are open,
Na naamini kama mioyo yao iko wazi,
if they are indeed those ripe berries,
na kama wao ni kweli wale wabeba nuru,
they will respond to the truth because they are seeking for the truth.
wataitikia ukweli kwa sababu wanautafuta ukweli,
And they'll give their hearts and lives to Christ.
na watatoa mioyo yao na maisha yao kwa Yesu.
They'll receive this beautiful message, the three angels' messages,
Watapokea ujumbe huu mzuri, ujumbe wa malaika watatu
that is to prepare people for the second coming.
ambao ni wa kuandaa watu kwa ujio wa pili,
And they'll join God's remnant church.
na watajiunga na kanisa la mwisho la Mungu,
And they will then want to be messengers and missionaries for God, preparing others for the soon return of Jesus.
na watataka kuwa watumishi na wamishonari kwa kuandaa watu kwa ujio wa Yesu.
And I have met someone just like that that comes to the Sakina Church.
Na amekutana na mtu kama huyu ambaye anakuja katika kanisa la Sakina, na hakika wako wengi, lakini amekutana na mmoja na anaweza kumzungumzia mmoja
I'm sure there are many, but I've met one. And I can speak for one because she shared her testimony with me this morning.
kwa sababu alinipatia ushuhuda wake asubuhi ya leo.
And that's Nashia,
Na huyu anaitwa Naishie ambaye ni Mmasai.
who is a Maasai, gave her heart to Christ, accepted the Adventist message,
Aliutoa moyo wake kwa Yesu, akapokea ujumbe wa Adventista,
and has led 7 of her family members to Christ and the Adventist message.
na amewaongoza marafiki zake na familia yake watu 7 kwa Yesu.
And she has led many people in her community to the Seventh-day Adventist faith and message.
Na amewaongoza wengi katika jamii yake kwa Adventista na ujumbe wa Yesu.
And she's constantly sharing and witnessing.
Na amekuwa akiendelea kutoa ushuhuda wake.
So how do we face the challenge?
Kwa hiyo namna gani tunaweza kukabiliana na changamoto?
Through prayer and personal effort.
Kupitia maombi na nguvu, jitihada binafsi.
That's how the effort began 2,000 years ago.
Hivyo ndivyo ambavyo kazi ilianza miaka 2000 iliyopita,
That's how the effort will end before Jesus returns.
na hivyo ndivyo kazi itakavyoisha kabla Yesu hajarudi.
There's no plan B.
Hakuna mpango wa pili.
The recipe is the same.
Dawa, njia ni ile ile, haijabadilika.
It hasn't changed. God has given us the recipe in His Word,
Mungu ametuonyesha tufanyeje katika neno lake, katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
in the book of Acts. And by the way, that's the same recipe that the people of that the church members of Papua New Guinea followed.
Na kimsingi ni njia hiyo hiyo ambayo watu wa Papua New Guinea walifuata na watu 400,000 wakabatizwa.
And 400,000 were baptized. The same recipe as the one followed by the early church in the book of Acts.
Njia hiyo hiyo kama ile iliyofuatwa na kanisa la awali katika kitabu cha Matendo.
And I believe if we follow that,
Na naamini tukifuata hiyo,
then God will abundantly bless beyond what we can think or imagine.
na Mungu atabariki sana zaidi ya vile tunavyofikiri au kuwaza.
Amen, amen, Pastor. I am also, okay, we'll just be winding up. And some I want to speak about. I understand that this is the second time in Tanzania.
That's right.
What inspired you to come back again in Tanzania?
Hii ni mara yako ya pili kuja Tanzania. Nini kilikutia shime ukaja tena Tanzania?
Look, the opportunity arose.
Nafasi ilionekana.
I wasn't going to, well, I initially said yes.
Mwanzo alisema ndio,
And then I had so much work to do back home.
na kisha akapata kazi nyingi za kufanya pale nyumbani,
And then I changed my mind.
na kisha akabadilisha mawazo yake
And I told my evangelism coordinator in Australia that had invited me, look, I'm sorry I can't come.
na akamwambia yule ambaye alikuwa amemwalika kule Australia, samahani, siwezi kwenda.
And then the Holy Spirit did not give me peace.
Na hii kisha Roho Mtakatifu akumwacha awe na amani.
And so then a couple of days later, I rang him up
Na siku kadhaa baadaye akampigia simu,
and I said, I'm willing to come, but I cannot come at the right time. I'm willing to come a couple of days later.
akamwambia niko tayari kwenda, lakini siko tayari kwenda muda huo, niko tayari kwenda siku kadhaa baadaye,
Because I was busy finishing off an evangelistic program back home.
kwa sababu alikuwa yuko na shughuli za kumalizia program za kiinjilisti kule nyumbani.
And the evangelism director said, it's okay, they're okay with you coming a couple of days later.
Na yule mtu akamwambia ni sawa, wako tayari uko wewe kwenda siku kadhaa baadaye.
So I believe it's the Holy Spirit that brought me here.
Kwa hiyo anaamini ni Roho Mtakatifu aliyemleta hapa.
I love to come to Africa. I love to go anywhere and preach the gospel.
Anapenda kuja Afrika na kwenda popote kuhubiri Injili, lakini muhimu zaidi anapenda kwaya.
But I especially love the choirs. As you know, Brian, I love the choirs.
Kama anavyofahamu anapenda kwaya.
In fact, I kind of jokingly say, if there is no choir, I'm not going.
Kimsingi kwa utani amekuwa akisema kama hakuna kwaya hatohubiri.
The choirs sing like the angels.
Wanakwaya wanaimba kama malaika.
And so I'm really blessed. And so it's a wonderful experience always to come.
Kwa hiyo anabarikiwa na ni uzoefu mzuri kuja hapa.
And every experience is unique and different.
Kila uzoefu ni wa kipekee na tofauti,
And I'm continually learning lessons and growing and experiencing different blessings every time I come.
na daima ameendelea kujifunza na kupata uzoefu wa mibaraka mingi ya Mungu.
And I also wanted to learn a few extra Kiswahili words.
Na anapenda kujifunza maneno kadhaa ya Kiswahili mengine pia,
Practice my Kiswahili more so,
kufanyia kazi Kiswahili chake
which is not very good, but it's getting there.
ambacho bado hajawa na kizuri sawa, lakini angalau anajifunza.
Yeah, be blessed, Pastor. I think as we're winding up, I am visiting a lot of countries. You picked different languages. We would like to hear some of the words that you have picked up. I know in Swahili you have some words, and I don't know which languages you have picked some words. We would like to share some of those.
Umetembelea nchi nyingi na tungependa kusikia maneno kadhaa katika lugha mbalimbali ulizotembelea.
To be honest with you, apart from Kiswahili, all the other African languages I have forgotten.
Kuwa muwazi kwenu, mbali na Kiswahili, lugha nyingine zote za Kiafrika amesahau.
And the reason why I still know Kiswahili
Na sababu ni kwa sababu kwa nini bado anakumbuka Kiswahili?
is because I've got a pastor friend where I work, not far away, who speaks Kiswahili.
Ana rafiki yake mchungaji pale anapofanya kazi ambaye anazungumza Kiswahili.
And every time I see him, I share my Kiswahili.
Na kila anapokutana naye anakuwa akimwambia Kiswahili chake.
I say to him, if it's on Sabbath, I say, Sabato Jema.
Kama ni Sabato anamwambia Sabato njema.
And then I say, Mungu akubariki as he's leaving.
Na anamwambia hivyo pia akiwa anaondoka.
And I say, make sure you continue to Bwana Asifiwe.
Na anamwambia hivyo pia.
And I invite him, karibu, karibu.
Na anamwambia hivyo pia.
And then when I've had enough and I want to go home, I say, kwaheri, brother, kwaheri, kwaheri.
Na akitaka kumwaga anamwambia hivyo.
But now when I go back, now I'm going to be able to say, Hakuna Matata,
Na sasa akirudi ataweza kusema hivyo pia.
Hakuna Shida, or Doha Shida. And I'll be able to say a few more things now. I've learned, I think it's Mungu ni mwema.
Na amejifunza hilo pia.
Is that right? Mungu ni mwema and kila wakati.
Mungu ni mwema.
Amen, amen. So I've learned a few things and,
Kwa hiyo amejifunza vitu kadhaa.
habari, karibu, and some of these other words. And look, the reason why I still know Kiswahili is because I practice with this person from time to time.
Kwa hiyo sababu ni kwa sababu amekuwa akifanya hivyo na huyo rafiki.
But I can share with you from Macedonia.
Macedonia.
Do you want to hear some Macedonian words?
It will be a blessing.
Anaweza kushiriki nasi maneno ya Kimakedonia.
All right. Remember, Macedonia is in the Bible.
Makedonia ipo katika Biblia.
Yeah. Well,
Paul was invited in the vision, come to Macedonia and preach the gospel to us.
Paulo alialikwa katika njozi kwenda Makedonia na akahubiri injili huko kwao Makedonia.
So the man from Macedonia is here in Sakina Church today.
Kwa hiyo mtu kutoka Makedonia yuko Sakina hapa leo.
amen.
All right, and basically, so in Macedonian, I'll share a few words with you.
Kwa hiyo ataongea katika Macedonia maneno machache.
All right, I'll share with you how do you say Sabado Jema in Macedonian.
Atasema namna gani unasema Sabato njema huko Makedonia.
You say Subotni Blagoslov.
I can try that one.
Can you got to try it, Brian. You've got to try it. Your turn to learn. Subotni Blagoslov.
Can you say the first word first?
Subotni.
Subokni.
Very good. That's about 9 out of 10. Blagoslov.
Blagoslov.
Excellent. All right, David, your turn.
Suboti Blagoslov.
Oh, very good, very good. You will make a good Macedonian.
Amen. Nitakuwa Makedonia mzuri.
All right, so that's Sabbath blessings. May God bless you, like Mungu akubariki is Nekate Bog Blagoslovi. Very similar.
Nekatabog.
Blagoslovi. Nekate Bog Blagoslovi.
Negative Bog Blagoslov.
Oh, David, he's a true blue.
Amen.
You must be Macedonian.
Nitakuwa Makedonia.
He must be a secret Macedonian, an undercover Macedonian.
Anasema nitakuwa Makedonia wa siri, mpelelezi.
So, you know what, and yeah, so they're just a couple of words. And zdravo is, habari.
Bravo.
Zdravo.
Bravo.
Zdravo.
Bravo.
Zdravo. And so, yeah, that's greetings. Doviđenja is goodbye, kwaheri.
Virginia.
Doviđenja. Can you say doviđenja, David?
Doviđenja.
There you, oh, this guy's a gifted man. He's got the gift of tongues. Unbelievable. Too bad David's getting married soon. I was going to find him a Macedonian wife. But he's already taken. He's already taken. I've seen his bride to be. She's a wonderful woman.
Amen.
Amen.
She'll make a very good wife. How many cows did you pay? No, we won't go there.
Nataka kuuliza kwamba nimelipa ng'ombe ngapi.
Okay, now I think I'll ask the last question. Upon visiting these different countries, you've met different people. And I understand that there's that one testimony when you remember it, it just kind of blows your mind. How did this happen? And you just see God's working. I think on winding up, we would like to end with something like that. One testimony that when you remember it, it just kind of inspires you to move on with the work that you're doing.
Umetembelea nchi mbalimbali. Huko katika kutembea kwako pengine kuna ushuhuda mmoja ambao mara nyingi ukiukumbuka unakutia nguvu ya kuendelea mbele.
Well, I'll share with you one testimony from Malawi, which was the first African country I went to preach an evangelistic program.
Nitashiriki nawe ushuhuda mmoja kutoka Malawi ambao ilikuwa ni nchi ya kwanza Afrika kuitembelea.
This was in 2012, the warm heart of Africa.
Ilikuwa 2012.
And it was the very first night.
Ilikuwa ni usiku wa kwanza kabisa.
I was a little bit nervous,
Alikuwa na hofu kidogo.
and There were people that were waiting, maybe 2,000 people there in the crowd outdoors.
Na kulikuwa kuna watu wanaosubiri takriban watu 2,000 pale nje.
It was that night, and I turned on my projector
Ilikuwa usiku, na akawasha projekta yake,
and I prayed, Lord, I pray that all will go well tonight.
akamuomba Bwana, Bwana naomba kwamba iende vizuri leo.
And unfortunately, they didn't have electricity,
Na bahati mbaya hawakuwa na umeme, kwa hiyo akatakiwa atumie generator,
so we had to use the generator. But the generator wasn't a very good generator.
lakini generator halikuwa zuri.
It was a good African generator, but not a good Australian generator.
Ilikuwa generator zuri ya Afrika, lakini sio kama la Australia.
And so the generator kept going up and down, up and down with its power.
Kwa hiyo generator likawa linawaka na kuzima, likawa linawaka na kuzima.
And then all of a sudden, before I started the program,
Na kisha ghafla, kabla hajaanza program,
all of a sudden there was a very bad power coming out of the generator. You call it brown power.
bahati mbaya ukaja moto mbaya sana kutoka katika generator,
And my projector just blew up.
na projekta yake ikalipuka tu.
The people are waiting.
Watu wanasubiri usiku, usiku wa kwanza, mara yake ya kwanza Afrika,
It's dark. First night, my first time in Africa. And the projector blows up.
na projekta imelipuka.
There's smoke pouring out of the projector.
Moshi unatoka katika projekta
Because obviously the bad power had short-circuited the projector and had just blown up fuses and who knows what.
kwa sababu moto mbaya umeleta short katika projekta na ikalipuka.
And so I knew there was only one way for the projector to be resurrected, and that was by the power of God.
Na alikuwa kuna namna moja, alijua tu kuna namna moja ya projekta kuwashwa tena, na hiyo ilikuwa tu ni kwa nguvu ya Mungu.
So I went to the projector and I prayed a prayer that I've never prayed before and never prayed since.
Kwa hiyo akaenda kwenye projekta na akaomba ombi ambalo hajawahi kuomba kabla. Hajawahi kuomba kabla ya hapo.
And I said, Dear Lord, you resurrected people 2,000 years ago.
Na akasema, Bwana wangu, ulifufua watu miaka 2000 iliyopita.
Lord, if it be your will, can you please resurrect this projector?
Bwana, kama ni mapenzi yako, tafadhali uifufue hii projekta.
Having the material up on the big screen for people to see
Akiwa na vitu, alikuwa na vitu vya kuonyesha watu katika skrini kuona,
will help them understand the good news of the gospel that I've come to share.
itawasaidia waelewe habari njema Injili na watakuja kwako.
Lord, I'm praying if it be your will, raise this projector from the dead.
Bwana, ninaomba kama ni mapenzi yako ya ifufue hii projekta kutoka katika wafu.
And I said, amen.
Na akasema amina.
I pressed the button to turn the projector on, and the projector came on.
Akabonyeza kitufe kuiwasha projekta, na projekta ikawaka
Amen.
And it worked.
na ikafanya kazi,
And it worked all night.
na ikafanya kazi siku zote.
At the end of the program, I said to my host,
Mwishoni mwa program akamwambia yule mtangazaji wake, tunahitaji projekta nyingine,
we need a spare projector just in case we have another problem.
ikitokea tu tuna tatizo lingine.
And a couple of days later, they found a spare projector.
Na siku kadhaa baadaye wakapata projekta nyingine,
And when the spare projector came, it wasn't very good, but it was still okay.
na projekta ile nyingine ilipokuja haikuwa nzuri sana, lakini bado ilikuwa nzima.
That very night again, my projector died.
Usiku ule ule tena projekta yake ikafa, moshi ulikuwa unatoka nje.
There was smoke coming out. I went and prayed.
Akaenda kuomba, hakukuwa na ufufuo, hakukuwa na ufufuo.
No resurrection. No resurrection. God said you have a spare projector.
Mungu akamwambia una projekta nyingine, hata kama ilikuwa sio nzuri sana, bado itafanya kazi, kwa sababu sio kwa nguvu, sio kwa nguvu,
Even though it's not very good, it'll still do the job. Because it's not by might, not by power, not by an Australian projector, but by my Spirit, says the Lord, that the message will go.
sio kwa projekta ya Kiaustralia, lakini kwa Roho wangu, asema Bwana, kwamba ujumbe utaenda.
And so we used that spare projector.
Kwa hiyo tukatumia ile projekta nyingine.
And at the end of that series, I think there was about 250 or 60 people that were baptized
Na mwishoni mwa masomo yale, anadhani ni watu walikuwa takriban 250 ambao walibatizwa
Amen.
and gave their hearts to Jesus.
na wakatoa maisha yao kwa Yesu.
Amen.
So that's probably one of the more memorable testimonies, and I've got many others, but that's probably one of the top.
Na hiyo pengine ndio ushuhuda ambao wanaukumbuka zaidi. Anavyo mingi, lakini huo ndio ambao wanaweza wakashiriki nasi sasa.
Seriously, God works in mysterious ways.
Amen. He does.
Mpenzi mtazamaji, tunafurahi kwa kuwa umezidi kuwa pamoja nasi katika kipindi hichi. Na natumai yapo mengi ambayo umeweza kujifunza kutokana na kipindi hichi. Na yapo mengi ambayo umeweza kupata. Umemfahamu Pastor Milankov ni nani na huduma yake ambayo ameifanya sehemu mbalimbali. Natumai yapo mengi ambayo umejifunza, lakini pia ambayo yamekutia moyo katika huduma hii ambayo anazidi kuifanya. Pastor, I thank you for your time.
My pleasure. Asante sana.
Amen.
Amen.
Be blessed, brother.
Amina.
Amen. And Mungu akubariki. To our audience, continue to Bwana asifiwe. And if we don't see each other here on this planet, may Jesus say, karibu, karibu into the New Jerusalem. Mungu akubariki, and glad to have been with you today.
Tusipoonana hapa duniani, tuonane mbinguni.
Amen.
Amen.
As we conclude, David, welcome for a prayer.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, jina lako takatifu litukuzwe. Asante kwa kipindi hiki, asante kwa mtumishi wako ambaye ameshiriki nasi mambo mengi, na hakika tumejifunza mengi, ukatusaidia nasi pia kwa miito uliyotuitia, tukawe waaminifu kwako na tukakuweke wewe wa kwanza na yote katika maisha yetu. Tunashukuru kwa kuwa umetusikia, kwani tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.